Bima Pub, urahisi wa maisha.
Spika, sisi wabunge tunaotoka vijijini kwanza tuna raha mno leo. Mimi ukiniuliza namba za madaktari wote wa hospitali kubwa kubwa hizi za rufaa ninazo, kwa sababu ya kubembeleza msamaha. Watu wetu wanaoteseka na wenye magonjwa ya ajabu ajabu ni watu tunaotoka mazingira ya kijijini, ambayo kwa kweli hata kuipata hiyo TBC saa nyingine ili usikilize chakula bora hatuipati. Yaani tunakula chochote tu kinachokuja kwa siku hiyo, kula mihogo, kula majani, vyovyote. Tunakula kila kitu bila mpangilio. Kwa hiyo tunaongoza kwa mambo mengi. Na mimi kwa niaba ya jimbo langu la Geita ninaunga mkono kwa 100%. Tunaisubiri kwa hamu. Na niombe Mheshimiwa Spika na wabunge wenzangu, hili swala tulichukulie kwa uzito wake. Humu ndani ndo siasa ya nchi hii inatengenezwa. Sisi ndo wasemaji wa serikali. Tuliweza kufanya kampeni ya sensa, tuliweza kufanya kampeni ya NIDA ambayo ni hewa mpaka leo. Hatuwezi kushindwa kutetea hili kwa ajili ya wananchi wetu. Niombe kabisa hili tutakutetea kwa sababu tunaamini likifanyika wananchi wetu watakuwa wamepata mkombozi mkubwa sana. Na ninamwomba hata Mheshimiwa Rais, tukipitisha leo, kesho mpelekee atusainie, maisha mengine yaendelee, hatusubiri mbwambwambwa kama tulivyomaliza leo, na Mheshimiwa Rais achukue kasi kama bunge lake lilivyokuwa na kasi. Mwisho, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Spika na wabunge, nazungumza polepole kwa sababu ninaowazungumza saa nyingine ndo hawa nikiugua wananitibu. Mheshimiwa Spika, tumekuwa na mifuko mingi. Tumeanza sijui na tere kwa tere tukapiga kampeni. Tumekuja na CHF tukapiga kampeni. Imekuja NHF tukapiga kampeni. Zote kama naona haziendi vizuri, ukisikiliza hata michango kwamba mwingine kasema 26 tulikuwa tunaenda kutukia. Hapana. Huo ndo mfumo mzuri wa maisha kwamba unaenda unajirekebisha. Tulikoanza tulikosea, tukajirekebisha, tumejirekebisha tena. Sasa tunapoenda, nadhani sasa tumeshafika kwenye level at least ya madokta au maprofesa. Tusirudi tena nyuma. Sasa mtusikilize tuwaambie, kwa sababu sisi tunaishi hayo maisha ya kawaida. Mifuko hii inakosa usimamizi, hasa kwenye matumizi ya usimamizi wa mifumo. Hapo ndo serikali inapoteza mabilioni. Na tunapitisha matrilioni leo hapa Ummy, Mheshimiwa Waziri, lakini najua kuna watu sasa hivi wanapiga tu makofi hivi, hasa kwenye private sector. Mimi nimesema nizungumze polepole. Niombe sana, najua inawaumiza watu wengi. Ukifuatilia upigaji mkubwa wa pesa za NHF zimepigwa kwenye private sector. Sasa una hela, una matrilioni na watu wetu wataitika mfumo ule ule. Mwisho huyu konga tutaenda kumfunga jela tu, huyu msimamizi. Kwa mimi niombe kama mtatusikiliza sisi wabunge ambao ndo tuna wale wananchi tunaona kama Tabasamu ameeleza, mheshimiwa mwingine ameeleza kwamba unatibiwa hapa inaandikwa, unaenda pale inaandikwa, inaandikwa. Kwa siku moja anaweza kuingia mtu hata mara sita. Niwaombe serikali, kwa kuwa Watanzania wanaenda kuwa na imani na maneno tunayoyasema leo, biashara hii tukimaliza sasa hivi kila kijiji, kila hatua 200 300 kuna zahanati na imeboreshwa, mmetuletea mavifaa mengine mpaka kuyafunga yanawashinda. Ukienda CT scan kila mahala. Niwaombe mtupatie hata mwaka mmoja, hata miaka miwili, hii biashara ifanyike kwenye hospitali za serikali, halafu wale wengine waendelee huko kwenye NHF, ili upigaji ukipigwa zile hela zikipotea tuumane nao, maana hawa at least wana vetting. Huku mtaani ni biashara. Hata wewe ukigundua kuna dirisha la kuporomosha tu mabilioni hautapata nafasi ya kuhurumia. Sasa nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, ni ukweli tunakushauri vizuri kwamba hii serikali kama imeamua kuleta, sisi tumepokea na wananchi wetu kwa niaba yao wamepokea, lakini at least mfanye majaribio miaka miwili, msiturudishe tena kwenye private sector. Na la mwisho, Mheshimiwa Ummy, Mheshimiwa Waziri, madaktari walioko kwenye private sector ndo wale wale walioko serikalini, lakini wenzenu wafanyabiashara wamewazidi akili. Daktari yule yule anayemuona mgonjwa NHF, ile hela yake ya kumuona mgonjwa analipwa. Sasa nyie mnachukua mpaka hela ya daktari na yenyewe inakuwa chanzo cha mapato. Haiwezekani watu wanakimbilia kwenye private sector. Mkubaliane kabisa, nendeni mkajifunze nini JK Nyerere kwa Janabi pale. Utafikiri huko London. Utaratibu ni huo. Hospitali ni biashara, hata kama ni bure, mtu anatakiwa aende pale akute pasafi, unakuta matema nini uchafu, kwa sababu watu hawana morali.
Lakini mtu akienda private sector akiona wagonjwa 10 anakaa hakika anaondoka nako. Kwa nini msizitenge kuzitoa kwenye NHIF, kwenye hiyo bima tunayopitisha? Mtu akiona wagonjwa atoke na kahera kake kama motisha wanayopewa na hospitali za private. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana mheshimiwa, nampongeza Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Ummy pamoja na wabunge wenzangu. Umeona dalili ya mvua, sisi tunasubiri mheshimiwa utuhoji, mambo yaende. Mheshimiwa Rais kesho asaini. Hakuna mtu anakuwa na budget kwenye ugonjwa jamani, hayupo. Na sisi tutawaambia watu wetu hata kama ni shingapi, weka bima utibiwe, ukikumbana nalo. La mwisho kabisa, hili swala la kutuambia tunalipa bima leo, Mheshimiwa Ummy, unalipa bima leo kama alivyosema mwenzangu, unaambiwa tena miezi mitatu, Hamisa ameshusha miezi mitatu, ukienda hujaingia kwenye mfumo. Tukienda kulipia pale mnaingiza kwenye kompyuta. Hivi kompyuta inachukua masaa mangapi kuchukua majina kuyapeleka huko kwa mkurugenzi wa bima mpaka yarudi? Miezi mitatu. Kompyuta za design gani? Pentium 1 au Pentium 4 hizo? Ni lazima tufanye mabadiliko. Hili ni bunge la wajanja na rais wetu ana nia nzuri, tusimwangushe, tupeleke mambo kisasa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.